Kwa jina naitwa Rulea Sanga na kukaribisha sana sana katika TV yetu hii ya Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, kwa Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Siku ya leo nataka nikuletee clip ambayo inaonyesha watu waliookoka katika ibada ya Mlima wa Moto iliyokuwa inaendelea siku ya Jumapili. Watu wengi sana waliweza kuokoka, watu wengi sana waliweza kumrudia Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo ilikuwa ni ibada moja nzuri sana na tunamshukuru Mungu kwa kupata watu wengi sana kuweza kuokoka kwa siku hii ya Jumapili. Nikukaribishe sana, ninaamini kwamba Mungu ataenda kufanya kitu fulani. Naamini imani yako inaenda kuinuliwa na utakuwa mtu wa tofauti sana. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Ninaamini utajifunza kitu na utaondoka bure.
Shangilia, shangilia, shangilia. Hakika Mungu anakwenda kuwaponya watu hawa. Wataishi miaka mingi wakaona wajukuu na wana vitukuu vyao, na familia zao zitakuwa na heri. Hawatakufa kibiashara, hawatakufa kwenye ndoa zao, hawatakufa kimaisha.
Lakini niongee na nyinyi ambao mko hapa mbele yangu. Tunawakaribisha katika kanisa la Mlima wa Moto. Kanisa, mpigie Bwana makofi kwa ajili ya hao watu. Haleluya. Bwana Yesu. Asubuhi ya leo niko mbele zako, mimi mwenye dhambi, lakini leo nimeamua kutubu na kuziacha njia zangu mbaya. Mahali popote nilipokosea, mahali popote niliposhindwa, kila aina ya dhambi niliyoifanya kwa kujua au kwa kutokujua, leo natubu.
Kila aina ya dhambi
Yesu nisamehe, Yesu nirehemu, unitakase kwa damu yako. Kuanzia sasa naomba Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kila aina ya dhambi niliyoifanya mimi kwa kujua kwangu au kwa kutokujua, leo nimejitenga na dhambi hizo. Damu ya Yesu initakase tena. Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu, ufanye makao, ukae ndani yangu, ongoza maisha yangu, unifundishe zako zote na matendo yako yote, kila ulichokifanya katika maisha yangu leo kiniachie, sio sehemu yangu tena.
na kazi zako zote na matendo yako yote, kila ulichokifanya katika maisha yako leo kiniachie, sio sehemu yangu, si mali yako tena.
Nimeokoka, nimeokoka.
Nimeokoka, nimeokoka.
Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila uchungu uliopandwa ndani yangu leo nauondoa, leo uniachie kwa jina la Yesu Kristo.
Kila uchungu uliopandwa ndani yangu leo nauondoa, leo niachie kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Kwa damu ya Yesu Kristo tunapiga kila madhabahu ya mapepo na majini na nguvu za giza.
Kwa jina la Yesu Kristo,
Chochote kilichowafunga leo kiwaachie, leo kiwaachie kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Maana umewaokoa, maana umewakomboa tena. Jina la Yesu, amen.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Lakini baada ya ibada msiondoke, njooni viti vya mbele mupate kuongea na wachungaji ili wawaambie. Usiondoke bila fomu, usiondoke bila kupata fomu.